Naam, habari kubwa kutoka nchini Msumbiji, tunaambiwa Chapo ameahidi kuimarisha umoja baada ya machafuko ya nchi hiyo. Rais mpya wa Msumbiji Daniel Chapo ameapishwa leo hii Jumatano mbele ya hadhara ya viongozi ambao wamelindwa vikali katika mji mkuu wa Maputo kufuatia wiki kadhaa za maandamano ya vurugu kupinga matokeo ya uchaguzi yenye utata. Chapo mwenye umri wa miaka 48 anaendeleza utawala wa miaka 50 ya chama cha Frelimo katika taifa hilo la Afrika lenye utajiri wa gesi, huku kukiwa na madai kutoka katika mpinzani wake kwamba uchaguzi ulihujumiwa, hali ambayo imechochea machafuko ambayo shirika moja lisilokuwa la kiserikali limesema kwamba yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 300. Wakati akiapishwa, Chapo aliapa kutumia nguvu zake zote kutetea na kukuza na kuimarisha umoja wa kitaifa, haki za kibinadamu, demokrasia pamoja na ustawi wa wananchi wa Msumbiji. Hata hivyo, usiku wa kuamkia siku ya leo kuapishwa kwake, kiongozi wa upinzani alitishia kabisa kusimamisha serikali mpya kwa maandamano ya kila siku kufuatia wito wake wa awali wa mgomo wa kitaifa kabla ya sherehe hiyo. Kiongozi huyo wa upinzani mwenye umri wa miaka 50 na ambaye anapendwa na vijana anasisitiza kuwa uchaguzi wa Oktoba 9 ulipangwa kuipa ushindi Frelimo ambayo imekuwa madarakani tangu Msumbiji ilipopata uhuru kutoka Ureno mwaka 1975. Utawala huu hautaki amani, kiongozi huyo alisema katika hotuba yake kupitia mtandao wa Facebook siku ya jana, akiongeza kuwa timu yake ya mawasiliano ilishambuliwa kwa risasi mitaani wiki hii. Amesema kwamba tutapinga kila kitu na kila siku, ikiwa itamaanisha kusimamisha nchi kwa kipindi chote katika utawala huu, tutafanya hivyo. Chapo alitoa wito wa utulivu siku ya Jumatatu akiwaambia waandishi wa habari katika bunge la kitaifa kwamba tunaweza kuendelea kufanya kazi kwa pamoja kuendeleza nchi yetu. Waangalizi wa kimataifa walisema kuwa uchaguzi huo ulikumbwa na kasoro, huku ujumbe wa EU ukilaani kile ambacho anakiita kwamba ni upotoshaji usio na sababu wa matokeo ya uchaguzi. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alihudhuria kuapishwa huko, huku Ureno ambayo ilikuwa ni koloni la Msumbiji ikituma waziri wa mambo ya nje. Wanasema kabla ya sherehe hiyo, mchambuzi katika masuala ya kisiasa na usalama kutoka Maputo, Jothan Smith aliliambia shirika la habari la AFP kuwa kutokuwepo kwa idadi kubwa ya viongozi wa mataifa ya kigeni kunatoa ujumbe mzito kabisa. Hata kutoka katika mtazamo wa kikanda kuna kustasita kukubali au kutambua ushindi wa Chapo. Wanasema kwamba kikosi ama vikosi vya usalama vilifunga barabara katika maeneo yote ya Maputo na kuzunguka uwanja wa Uhuru ambako sherehe za kuapishwa zilifanyika huko. Wanasema kiwango cha machafuko baada ya kuapishwa kinategemea jinsi Chapo atakavyoshughulikia mgogoro huo. Mchambuzi huyo aliliambia shirika hilo la habari. Wanasema kwamba sherehe za kuapishwa kwa wabunge siku ya Jumatatu ilifanyika kwa utulivu kiasi. Barabara zilikuwa tupu siku ya Jumatatu, huku maduka mengi yakiwa yamefungwa ama kwa ajili ya kupinga sherehe hiyo au kwa hofu ya vurugu, wakati polisi wa kijeshi wakizunguka jengo la bunge pamoja na polisi wakifunga barabara kuu. Hata hivyo, watu wasiopungua 6 waliuawa katika maeneo ya Anzale pamoja na Zambezia kaskazini katika mji mkuu, kulingana na shirika la kiraia la Platforma. Wanasema machafuko tangu uchaguzi huo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 300 kulingana na takwimu za shirika hilo, huku vikosi vya usalama vikilaumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi, huku waandamanaji polisi pia imethibitisha vifo vya maafisa wao. Chapo ambaye anatarajiwa kutangaza serikali yake mpya wiki hii anaweza kutoa nafasi ya uwaziri kwa wanachama wa upinzani kama njia ya kupunguza machafuko, alisema Eric Moreka, profesa wa historia ya Afrika katika chuo kikuu cha Queens.
Pia amesema kumekuwa na wito wa kufanyika kwa mazungumzo, lakini kiongozi wa upinzani amewekwa kando katika mazungumzo ambayo Chapo pamoja na rais ambaye anamaliza muda wake Filipe Nyusi na viongozi wa vyama vikuu vya kisiasa. Hata hivyo, Chapo alisema mara kwa mara kwamba yuko tayari kumjumuisha mpinzani wake huyo katika mazungumzo. Mondlane ambaye alirejea Msumbiji wiki iliyopita baada ya kujificha nje ya nchi kufuatia mauaji ya wakili wake mnamo Oktoba 19, amesema yuko tayari kwa mazungumzo. Niko hapa kwa mwili wangu, akisema kwamba ikiwa mnataka mazungumzo niko tayari. Kwa mujibu wa matokeo rasmi, Chapo alipata asilimia 65 ya kura za urais ikilinganishwa na asilimia 24 za kiongozi wake wa upinzani. Hata hivyo, kiongozi huyo wa upinzani anadai kwamba alipata asilimia 53 na kwamba taasisi ya uchaguzi za Msumbiji zilichezea matokeo hayo. Wabunge wa Frelimo pia wanatawala bunge lenye viti 250 wakiwa na viti 170 ikilinganishwa na viti 43 vya chama cha Podemos, yani chama cha upinzani. Hayo yanaendelea huko Msumbiji, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukaangalie kinachoendelea Afrika ya Kusini. Afrika Kusini tunaambiwa kwamba serikali ya nchi hiyo imekosolewa vifo vya mgodini ambavyo vimefikia watu 60. Miili 60 ya manusura 132 wametolewa mgodini, huku mamia wengine wakiwa bado wamekwama chini ya ardhi, pamoja na juhudi za uokoaji zikiendelea. Serikali imeelezea uchimbaji haramu wa madini kama ni vita dhidi ya uchumi wa nchi hiyo. Serikali ya Afrika Kusini inakabiliwa na ukosoaji mkubwa kufuatia vifo vya wachimbaji haramu wasiopungua 60 ambao wamekwama chini ya ardhi kwa miezi kadhaa baada ya polisi kuzingira mgodi kwa lengo la kuwakamata mara watakapojitokeza. Shughuli za uokoaji ambazo zimeamriwa na mahakama zilianza siku ya Jumatatu, ambapo miili ya wachimbaji waliokufa na manusura 132 waliodhoofika sana walitolewa kutoka katika mgodi huo, huku mamia ya wengine wakiripotiwa kubaki umbali wa kilomita 2 chini ya ardhi katika mgodi wa dhahabu huko Stilfontein, kilomita 150 kutoka katika jiji la Johannesburg. Polisi walizuia usambazaji wa chakula pamoja na maji kwa wachimbaji hao tangu Agosti hadi mahakama iliporuhusu misaada ya dharura kupelekwa mnamo mwezi wa Disemba. Wachimbaji waliopatikana walikamatwa mara moja na kushtakiwa kwa makosa kama uhamiaji haramu, kuvamia mali na uchimbaji haramu wa madini. Wachimbaji wengi walikuwa ni raia kutoka Msumbiji, Zimbabwe pamoja na Lesotho, huku idadi ndogo wakiwa ni wa Afrika Kusini. Serikali imetetea hatua yake ikisema kwamba operesheni hiyo ilikuwa ni muhimu ili kudhibiti uchimbaji haramu ambao unasababisha hasara kubwa ya kifedha kwa taifa pamoja na sekta ya madini. Hata hivyo, chama cha upinzani cha DA kimetaka serikali kuunda tume huru kuchunguza tukio hilo na kuwawajibisha waliohusika, kikieleza kuwa hali hiyo, anakwambia, imezidi kuwa ni mbaya zaidi na polisi wameonyesha uzembe mkubwa. Wakati huo huo, juhudi za uokoaji zinaendelea zikitumia chombo maalum cha chuma kushusha na kuleta juu manusura pamoja na miili ya wachimbaji ambao wamepoteza maisha. Wachimbaji haramu ambao wanajulikana kama Zuma Mzamari mara nyingi huingia katika migodi ambayo ilifungwa wakitafuta mabaki ya madini, huku wengine wakiongozwa na magenge ya kihalifu ambayo yanajihusisha na uchimbaji huo. Chama cha DA kimeongeza kuwa licha ya uhalifu ambao unaambatana na uchimbaji haramu, wachimbaji wana kiwango cha chini, mara nyingi ni watu ambao wanaokatishwa tamaa wanapojitahidi kutafuta riziki katika mazingira magumu ambao wanaishi katika nchi hiyo.